Lakini Yesu uko na mali safi.
Kitani safi.
Na ni kama huyu bwanako anakupenda sana.
Stress ni ya nini na niko na Yesu?
I wonder.
Stress ni ya nini na nakaa na Baba Mungu?
Yaani napeana story full information ili uelewe.
We? Hey, haya eleza.
Yesu amerudi mara ya pili. Alipokuweko mara ya kwanza alirejea kule Israeli, lakini leo hii yupo Kenya. Yeye anazungumza Kikenya.
Na huo wakati aliongea lugha gani?
Aliongea Kiyahudi.
Oh my God.
Na mbona alivolia msalabani Eloi Eloi lama sabakidani? Waliokuwa hapo walikuwa Wayahudi na hawakumuelewa.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa, ndivyo ilivyo wakati huu. Anaposema yeye ni Yesu hamuelewi, kwa sababu nyinyi ni Wakenya, hamuelewi Kikenya anachokizungumza.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Hakuna lugha inaitwa Kikenya.
Hao watu sasa sijui nani anaweza tuwaelewa.
Yaani mimi nikiongea watu hata nilipokuwa hawanielewi.
Hakuna uongo hiyo, uongo hiyo.
Hata kotini hawakuwa wananielewa.
Oh my God.
We, Yesu, alafu kwani mzee alikupea ruhusa ya kuoa?
Leo Yesu ako na mke na ni kazi ya Mungu. Mkewe mwana-kondoo.
I think bila mke ungeendesha kazi vifiti sana.
Mke pia ni kanisa.
So ukiwa na mke bado mambo yako sawa?
Iko sawa. Iwapo utajaliwa siri jinsi nilivyo mimi mwana wa Mungu na ukundue mapenzi ya Mungu, pia wewe utakuwa kanisa.
Alafu nikishakuwa kanisa
nahitajika nikukomboe nikupeleke kwa Baba.
Hata siwezi.
Ningependa kujua ni nini kilifanya uoe.
Ni kazi ya Mungu.
So take my advice. Waachana na mke wako ndo uendeshe injili vizuri na utaniambia.
Kazi ya Mungu haikosolewi.
Hey. Hey. Huyu Yesu na bibi yake wanaendana kweli.
Funga mdomo yako.
Naona akiongea ananikusa kusa sana.
So unataka kunipiga ama?
Maana nimeona mimi mwenyewe nichitokeze Wakenya wanitazame.
Haya basi tuambie ulijipataje kwa Yesu wa Tongareni?
Mimi kupatikana mahala hapa ndugu si ajali, bali ni kazi yake Baba Mungu.
Mimi nimekataa.
Yesu amekupa kile kitabu cha Ufunuo. Umekipitia. Sasa mimi nataka nikuongezee upitie Isaya.
Isaya ngapi?
Isaya 53. Kwanza penyewe watu 10.
Hiyo tumesoma.
Nataka arudie maana kama achaelewa Yesu.
Bro, tusomee tu verse 10 juu hiyo ndio ametarget.
Ataona uoza wake.
Come again.
Uoza wake.
Mama we.
Uoza wake ataishi siku nyingi na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake.
Tumeona Yesu atakuwa na usawa.
Aki Dorcas wewe, na mbona hukumwelekea huo wakati wa nyuma?
Kulingana na swali hilo, wakati ule ambapo ulipita huo ilikuwa ni kazi yake Baba Mungu. Na Mungu hakupanga mwana atakuwa na mke na uzao wakati ule.
Mjinga wewe.
Lakini vile alipanga leo hii arudi, manabii waliweza kutabiri kurudi kwake hii mara ya pili. Ndio wakaandika hiki kitabu ambacho tunaweza kusoma. Na kama angepanga Yesu atarudi tena, itakuwa tu hivi, hatakuwa na mke. Yesu angekuwa na mke, Mungu angemruhusu.
Hiyo Biblia tupa.
By the way, hiyo Biblia yako nayo naona imeraruka na hata nashuku haina kurasa zingine. Abadilisha achukue mpya na ajifunze kutunza Biblia vizuri. Na ukimwangalia vizuri anakaa ni kama ni mjamzito.
Mimi sina ujauzito.
Ai wewe.
Huu ni mwili tu kwa maana naendelea kunenepa katika neno la Baba Mungu.
Hiyo ni uongo.
I'm 100% convinced uko na ball.
Mimi sina ujauzito, hii ni mwili tu wa Mungu ambaye alinipa. Wewe ukiona ama ulete daktari.
Lakini Yesu uko na mali safi.
Kitani safi.
Na ni kama huyu bwanako anakupenda sana.
Mungu akiendelea kukulisha, Anaendelea kukuchonga na kukuondoa katika mambo ya kidunia.
So
wewe utanenepa kwa maana hauna stress.
Malaya wewe. Oh my God.
Stress ni ya nini na niko na Yesu?
I wonder.
Stress ni ya nini na nakaa na Baba Mungu?
Venye maneno inaenda, siku moja tutakuja mpaka kwa bedroom ya Yesu.
Muone vile Mungu ameficha siri zake mahali pale. Siri ya Mungu isipokuwa kiroho huwezi tambua.
Whoever gave you this idea?
Yesu, by the way, wewe uchukuliaje mambo juu sasa wewe kukuelewa imekuwa ngumu.
Anachukua mambo kiroho, si mwili.
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
Na juu uko duniani, huwezi ongea kiduniani.
Unajua kuna maswali mengine tulisoma kwa kitabu ati tujiepushe na maswali mengine yasiyo na maana.
Lakini unafaa kuvaa udunia ndio uelewane na watu wa hii dunia.
Enda kwa mwili tunasakosea Mungu na ni mbaya.
Yesu, nimekusikiza sana na nikaamua kukufuata is a no.
Haina shida.
Good.
Maana sisi wote ni mali ya Mungu.
Haya, kwa heri.
Ni wasimu huyo.
By the way, Pastor Maina, juzi umecelebrate birthday yako.
Yes.
Sijui hadi ulipewa zawadi gani?
71,000.
Za nini hizo zote?
Ya hiyo miaka yangu niko nayo.
Wow, congrats for that man.
Na usinipigie makofi.
Mbona?
Sababu ni ya uongo.
Allah.
Sitaki makofi ya mtu.
Allah.
Basi nataka kukutumia happy birthday message.
Don't send me. Reverse your happy birthday.
Mama we.
Mbona ni reverse?
Happy birthday tupu ni nini hiyo? Mnatumia happy birthday ya nini tu unaharibu pesa yako kwa Safaricom.
God have mercy upon us. Very interesting.
Sasa unakataa ya leo na juzi nilikutumia.
Ulituma?
Eh.
Ulinitumia?
Si ndio nilituma?
Usinitumie happy birthday ya bure ya nini?
Na nilishatuma, sasa nifanye aje?
Reverse. Hata shilingi 100 wewe nitumie na niambia happy birthday. Safaricom tu ndio wanakula pesa yako.
Really?
Juu birthday ulifanya weekday. Hii weekend tunakuja kwako kusherekea.
Wale mnakuja kwangu, mimi si kama
Alafu tukishafika kwako si tutataka nyama. Sijui tukikula nyama utakuwa unafanya nini?
Tukikula nyama na nyinyi.
Alafu usilete nyama ngumu kama ya last time. Juu inaweza nishinda.
Utakuja hapa nitakuwa na kiboko. Nitakuwa napiga watu kabisa na kuuliza inakushida kwa nini? Tutakutana na wewe. Kwa nini unashindwa? Why? Ni mlango gani umefungua? Hatujaitwa kushindwa.
Period.